Sababu ya tatu inawezekana kwenye ajali au vyuma vilotumika ubazi fulani vikatumika ubazi mwingine, nayo inaweza ikawa ni sababu ya kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini una mtu ameambukizwa, hana kidonda chochote, hana ishara yoyote inaweza ikatoa madhara kwake kwenda sehemu nyingine, huyo mtu anaoshirikiana naye ni ngumu zaidi kupata magonjwa haya. Na ndio leo kuna watu mumewe ni mgonjwa, yeye ni mzima, au mke ni mzima, mumewe ni mgonjwa, lakini wanathaminiana, wanashirikiana na wote ni wazima. Yaani mmoja kati ya hao ni mzima. Sawa. Sababu nyingine ambayo hii mimi sikubaliani nayo sana, wameitoa wanasayansi, wanasema cells zile kwa taaluma yao zina sildi. Wakati mwingine mtu anapata maambukizi, lakini yale maambukizi yanashindwa kuingia kwenye mfumo na kuanza kushambulia cells. Sayansi hii inazungumzwa na watu wengine, lakini mimi sikubaliani nayo, na nina sababu takriban 12 ya kutokubali jambo hilo. Sasa hizi ni sababu, lakini hapa ndo napokuja kwenye maelezo ambayo nataka sasa kuyazungumza. Unaweza ukawa na kipato kizuri au sio kizuri, lakini kinakutosha kufanya shughuli zako za kibiashara au shughuli zako za kupatia riziki, kiasi kwamba huna mahitaji mengine, yani huhitaji msaada mwingine kwa sababu unajitosha na unaweza, lakini ukawa na mahitaji ya kimwili. Mahitaji ya kimwili yanaweza yakakufanya uamue kuyatimiza mahitaji yako hayo bila kujua unaokwenda kushirikiana naye yukoje, au una sababu nyingi, labda umekosana na mtu wako wa kwanza, umeona njia pekee ni kuanzisha mahusiano mapya. Hizi zote ni sababu zinaweza zikakufanya hatimaye ukagundulika wewe ni positive. Sasa ombi langu au ushauri wangu ni vizuri sana ukadhibiti hisia zako au ukadhibiti hasira zako, ukafanya uchunguzi wa kutosha, hata kama umeshindwa kutatua changamoto zilizokuwa zinakukabili huko nyuma kwenye mahusiano yako mapya. Ni vizuri ukajifunza vizuri ili uone hutolia, hutojutia, hutosikitika utakapoanza safari upya. Ni vizuri sana ukalijua hilo. Lakini ukishindwa kulifahamu hilo au kulijua hilo, inawezekana aidha kwa kupenda au kutokupenda, heshima yako ikawa si rafiki